Danieli, kitabu cha Danieli kinamfunua Danieli kama mtu aliyejitoa kikamilifu kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Somo lina kichwa kinachosema kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Anasema Danieli, kitabu cha Danieli kinamfunua Danieli kama mtu aliyejitoa kikamilifu, yeye pamoja na wenzake kuishi maisha yenye kumpendeza nani? Yenye kumpendeza Mungu. Hakuwaza mara mbili mbili, hasa lilipokuja swala la kuchagua kati ya Mungu na mambo mengine. Yaani ilipohitajika uchaguzi, alipojikuta Danieli anaulizwa kati ya Mungu na mengineyo, nini kitangulie? Biblia inaweka wazi kwamba Danieli hakuhitaji kuwaza mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo katika Danieli sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Aliyefika hapo anaweza kunisomea.
Fungu la 8 nasoma, anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Ndio. Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
ya kuwa hatajitia unajisi
hatojitia unajisi.
wa chakula cha mfalme.
Akaazimu ndani ya moyo wake kwamba hatakuwa tayari kujichafua, hatakuwa tayari kufanya kitu ambacho ni kinyume na maagizo na maelekezo ya Mungu. Alidhamiria kuanzia moyoni mwake. Soma sura ya 3 na ule mstari wa 18 anasema nini hapo?
3:18 anasema hivi ya kwamba bali kama si hivyo,
Ndio. Bali kama si hivyo,
ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
sisi hatuko tayari kuitumikia miungu yako
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu
wala kuisujudia hiyo sanamu uliyoisimamisha.
uliyoisimamisha.
Hapa ni kipindi ambacho mfalme ametengeneza sanamu na kuisimika katika uwanda wa Dura, na anaamuru watu wote waende wakaisujudie. Danieli na wenzake wakaonekana hawakuisujudia. Wanaletwa mbele ya mfalme, wanaulizwa, kwa nini hamkuisujudia sanamu? Wakamwambia mfalme, linapokuja swala la Mungu, sisi tulikwisha kuamua kwamba tunafuata kile ambacho Mungu anasema. Haleluya! Leo hii katika ulimwengu huu ni mara ngapi tunakabiliwa na changamoto zinazotuweka njia panda, aidha tufuate maagizo ya wanadamu au tupate maagizo ya Mungu wa mbinguni. Mwandishi anasema pamoja na changamoto zote alizopitia, bado Danieli alichagua kusimama upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Danieli alijikuta anapatiwa nafasi mbalimbali za uongozi kwa sababu ya uchaguzi wake sahihi wa kusimama upande wa Mungu. Danieli alijikuta akipewa nafasi mbalimbali za uongozi na wafalme waliokuwa wakitawala katika zama zake. Hata wale waliomzunguka walikiri na kutambua ya kwamba hakika Roho wa Mungu alikuwa akiongoza maisha ya Danieli. Danieli 4 na ule mstari wa 8 waweza kunisomea hapo?
4:8
Ndio. Naona wazee wangu huku wanapata shida. Hebu washa hizo taa, tutakomaa na hali yako.
4:8 anasema hivi ya kwamba bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshazzar, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu.
Ndio. Yaani hata wale watu ambao ni wapagani walitambua ya kwamba ndani ya Danieli inakaa roho ya nani? Inakaa roho ya nani? Ngoja niwaambie, Wanaoweza kushuhudia Ukristo wako ni wale tai hivyo. Wanaoweza kushuhudia Ukristo wako ni wale wanaokuzunguka. Kipimo cha kwamba wewe ni Mkristo au sio Mkristo, tukitaka tukitafute, tunawauliza wanaokuzunguka. Na wanaokuzunguka sio kanisa. Maana kanisani tunakutana siku ya Jumamosi, ila wale unaoishi nao siku zote ndio wanaweza kusema huyu ni Mkristo au huyu sio nani. Ndio. Mara baada ya anguko la utawala wa Babeli, Waajemi na Wamedi walifanikiwa kuutawala ulimwengu wa wakati ule. Inaaminika katika kipindi hiki ambacho Wamedi na Waajemi walikuja kutawala, inaaminika Danieli alikuwa na miaka 80 sasa kuendelea katikati hapo ya kwenye miaka 80 mpaka 85, inaaminika ndio ulikuwa umri wake hapo. Anasema licha ya umri wake huu kuwa mkubwa, Danieli aliendelea kumtumainia Mungu kama alivyofanya tangu mwanzo, na roho ya Mungu iliendelea kuwa juu yake. Roho Mtakatifu, tunapoendelea kuweka tumaini letu kwa Mungu, tunapoendelea kujitoa na kujiweka wakfu kwa Mungu kila inavyoitwa leo, Roho wa Mungu ataendelea kufanya maskani ndani yetu. 6 na ule mstari wa 3, soma hapo, anasema nini?
6:3 nasema ya kwamba basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Ndio. Danieli alipata sifa kuliko maliwali wote.
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake,
Kilichofanya Danieli apate sifa ni kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake.
naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Na kwa sababu hiyo hata utawala wa Wamedi na Wajemi ulipokuja, wakaamua kumfanya Danieli kuwa miongoni mwa viongozi. Utawala wa kwanza nimesema ulikuwa ni wa watu gani? Babeli. Tunafahamu hiyo historia jamani. Aliyekuwa anatawala kipindi hicho alikuwa ni Nebukadneza, baadaye wakaja watu wengine wakafa hapo, ukaja utawala wa Wamedi na Waajemi. Hata kwenye ule utawala wa Wamedi na Waajemi walipokuwa wakitafuta ni nani anaweza kuwa kiongozi, ni nani katika taifa hili tunaweza tukampatia majukumu ya uongozi, katika kuangalia huku na huku, bado kura ikamwangukia nani? Pamoja na umri wake kuwa ni mzee sasa hivi. Nimesema kipindi hiki alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka kuanzia 80 inakadiriwa hapo mpaka 85. Bado mzee wa miaka 85 akaonekana ana vigezo na sifa za kuendelea kuwa miongoni mwa viongozi katika utawala huu mpya. Kwa nini mwandishi amesema? Ni kwa sababu Roho wa Mungu alikaa ndani yake. Kama kuna kitu wa Kristo wasafiri wa kwenda mbinguni mnatakiwa mukitafute kwa bidii zote, ni kutafuta kumkaribisha Roho wa Mungu kukaa katika maisha yako. Hizi harakati nyingine za kutafuta kujipendezesha mbele za watu hazikusaidii lolote kama hauna Roho Mtakatifu. Leo tunaishi katika ulimwengu ambao watu wako bize kupendezesha watu. Watu wako bize kutaka kuvutia watu. Mahali fulani nasikia kwenye mitandao huko na kwenye redio mpaka wanajipatia majina, wanaitwa machawa. Umeshasikia watu wanaitwa chawa eh? Wangapi mmewahi kukutana na chawa? Sio chawa watu, wale wenyewe. Hivi chawa akikukamata anatoka kiurahisi. Yaani hao watu wanaitwa chawa kwa sababu ni ving'ang'anizi, kazi yao ni kusifia kila siku. Yaani hata mtu akianguka, na unajua ukishakuwa na dini ya kusifia, maana yake ni kwamba hata mtu akianguka unamsifia, umeruka vizuri, mwenzako ameng'oa meno, wewe unasema umeruka vizuri. Sasa sikiliza, Danieli alitafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Alitafuta kumpendeza Mungu wa mbinguni. Yaani ingekuwa ni dunia ya leo kama ni chawa.
Unasema ni madawati hapo. Bu, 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 bu. Yaani kila mtu kukimbia na kukaa sehemu yake. Na kuna watu nao kazini mpaka waambie, aise bosi anakuja, ndio anajifanya yuko busy. Wewe haujaongoka. Wewe haujielewi. Kama ni mtu unayeongozwa na Roho Mtakatifu, utakaa na kutambua ya kwamba hiyo kazi ndiyo unayolipwa kwayo. Tumemtafuta kwenye utendaji hatujampata. Hivi maisha yake yakoje? Inawezekanaje asikosee? Inawezekanaje asikosee? Wakaanza kumtafuta. Ngoja niwaambie, hata nyie mliokaa hapa kama Wakristo, mkae mkijua ya kwamba maisha yenu yanachunguzwa na walimwengu. Unapojitambulisha kwamba wewe ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu, ni Mwadventista Msabato, kaa ukijua ya kwamba maisha yako yanafanywaje? Yanachunguzwa. Katika uchunguzi wao waligundua mambo yafuatayo. Huenda hawakumwona Danieli katika mahekalu ya miungu ya Babeli, hawakumkuta huko. Huenda walipochunguza hawakumkuta katika sherehe za kipagani, hakuhudhuria sherehe za kipagani. Huenda walipochunguza maisha ya Danieli waligundua kwamba siku ya Sabato hafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni mtunza Sabato. Huenda waligundua kuwa ana muda wake maalum wa kufanya ibada kila siku. Labda ikifika saa 7 anatoka ofisini anaenda kuswali. Labda ikifika saa 9 anatoka ofisini anaenda nyumbani kuabudu. Walipoangalia kote huku hawakuona sehemu ya kumkamata, wakagundua kwamba Danieli amejifungamanisha na Mungu wake wa mbinguni. Wakagundua kwamba Danieli anafuata maagizo ya Mungu kuliko maagizo ya mtu yeyote mwingine. Walichokifanya, Biblia inasema mahali pekee palipoonekana kupata sababu ya kumshtaki ni katika mahusiano yake na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sehemu pekee ambapo waliona wanaweza wakamshtaki Danieli. Shetani anaitwa mshtaki wetu, na huenda kila inavyoitwa leo anapeleka mashtaka mbele ya kiti cha enzi kwamba Sindani anasema ni msabato, mbona anavunjaga sabato? Cha usiku anasema ni msabato, mbona anakula zaka na sadaka? Maji marefu anasema ni msabato, mbona anaenda kwenye sherehe za kipagani? Anasema ni msabato, mbona siku hizi anavaa mawigi na marasta mpaka matakoni? Anasema ni msabato, mbona hata kufungua sabato haji? Anasema ni msabato, mbona hata maombi ya Jumatano hahudhurii? Huyu anayeitwa msabato hata Biblia hasomi siku hizi. Mashtaka yanaendelea, sio kwamba yaliisha, yanaendelea. Kila mmoja wetu anashtakiwa. Hebu sikia ninapoelekea kumaliza. Anasema mahali pekee palipoonekana kupata sababu ya kumshtaki ni katika mahusiano yake na Mungu wa mbinguni. Danieli alitafuta kumtii Mungu, alichagua kutii maagizo ya Mungu bila kujali yalikuwa ni madogo kiasi gani au yalionekana si mema kwake kiasi gani. Yeye alichagua kutii maagizo ya Mungu. Haleluya. Yeremia 42 mstari wa 6. Hebu soma hilo fungu hapo. Yesu alisema Haijalishi maagizo yake yanaweza kuonekana ni madogo kiasi gani, hayana budi kufuatwa.
Yohana 2 fungu la 6 anasema hivi ya kwamba
Ndio. Hey.
likiwa jema au likiwa baya,
Likiwa jema au likiwa baya, sisi tutaitii sauti ya nani?
sisi tutaitii sauti.
Tutaitii sauti ya nani? Hilo fungu hujalimaliza kulisoma.
Sisi tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapoitii sauti ya Bwana Mungu.
Ndio. Sisi tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida kwa nani? Kwetu. Kumbe unapotii sauti ya Mungu bila kujali maagizo yale yanaonekana ni madogo au ni mabaya kiasi gani kwa mtazamo wako kama mwanadamu, anayefaidika ni nani? Ni wewe unayechagua kutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema maagizo yake haijalishi ni madogo kiasi gani, yanatakiwa yafuatwe na watu wote. Mathayo 5 na ule mstari wa 18, nisomee hapo rafiki.
Mathayo 5:18 nasema, kwa Bwana nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio. Yaani Yesu anasema yote mpaka yatimie, haitaondoka hata nukta. Kama Wakristo hatuna budi kutafuta kumpendeza Mungu kwa kuyashika maagizo yake bila kujali ni madogo kiasi gani, au kutafuta udhuru wa kuficha hali yetu ya kuto kushika maagizo ya Mungu. Mara nyingi sana kumekuwa na msemo wa Kiswahili mzuri sana unasema, wengi leo tunatafuta vichaka vya nini? Vichaka vya nini? Ni vichaka vya kujificha au vya karanga? Wangapi wanazifahamu karanga? Karanga ina kichaka cha kujificha. Sasa maana yake ni kwamba mara nyingi kuku ndo anapenda sana kichaka cha karanga. Kuku akiona matatizo anapokimbia, anaingia kwenye kile kichaka, anaingiza kichwa chake. Anaamini wakati huo kiwiliwili chote kimebaki wapi? Anaamini asipoyaona matatizo basi hayapo. Kwa hiyo anajificha, halafu akija kicheche anajikamatia, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Hakuna vichaka vya karanga katika kuto kuyafuata maagizo ya Mungu. Sikiliza kisa hiki kinapoenda kumalizia. Wale mawaziri walipoona ya kwamba mahali pekee pa kumkamata Danieli ni katika swala la Mungu wake wa mbinguni, sikiliza, wakatengeneza amri. Wakatengeneza amri. Amri gani? Soma mstari wa 7 hapo, Danieli 6:7, haraka haraka.
6:7 anasema hivi ya kwamba
Ndio.
mawaziri wote wa mfalme
Mawaziri wote wa mfalme
na manaibu wa mawaziri
na manaibu mawaziri na madiwani na maliwali
na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme
wakafanya shauri pamoja na wakaweka amri ya kifalme.
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote
Hiyo amri ilikuwa ni ya kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa mtu awaye yote,
atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30
ndiyo, katika muda wa siku 30,
ila kwako e mfalme,
isipokuwa kwako mfalme, atatupwa katika tundu la nini?
atatupwa katika tundu la simba.
Katika tundu la nini? Hebu sikiliza. Hawa watu wakasema hatuoni sehemu ya kumkamata Danieli isipokuwa kwa Mungu wake. Unajua nikwambie, mtu anayekuchukia akiamua kukutafuta atakupata tu. Hata ukikohoa atasema unakohoaje sasa hivi?
Wewe haujui kwamba ulitakiwa ukohoe baadaye kidogo. Maana anakutafuta. Wakaweka sheria kwamba kwa siku 30 taifa zima wataomba kwa mfalme. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mfalme ndiye atakayekuwa Mungu kwa siku ngapi? Na kila mwenye shida na Mungu aende kwa mfalme akaombe. Si walishamuona jamaa yeye anaomba kwa nani? Kwa hiyo wakasema kwa siku 30 lazima tumfanyeje? Tumkamate. Na walishagundua huenda kwa siku anaomba mara tatu. Wayahudi walikuwa na desturi ya kuomba mara tatu kwa siku. Kwa hiyo wakajua kwa vyovyote vile vijana wa mjini wanasema lazima ataingia kwenye laini. Lazima ataingia kwenye laini. Nini kilichofanyika? Hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Soma ule mstari wa 10 haraka haraka. Sheria mfalme wakamfuata, wakamrubuni, mfalme akakubali, akapitisha sheria ile. Na huenda wakati wanapitisha sheria ile Danieli hakusikia. I mean, alipata taarifa lakini hakufanya lolote. Badala yake aliposikia sheria imepitishwa, ndiyo soma.
Anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Aliposikia kwamba ile sheria imekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake
na madirisha
na madirisha katika chumba chake yakiwa wazi.
katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ehe.
Akapiga magoti mara tatu
Akapiga magoti mara ngapi? Ehe.
kila siku
Kila siku.
akasali.
Yaani ni kana kwamba aliposikia sheria imepitishwa akasema sasa ngoja niwaoneshe kwamba sheria yenu hainifanyeje. Akaenda tena akahakikisha madirisha yako namna gani ili wamuone kwamba ni kweli anaabudu kwa Mungu wa wapi. Hivi hicho Kiswahili mnakielewa? Hivi Danieli hakuwa na uwezo wa kukwepa hii sheria? Naam? Angekwepaje? Alikuwa na uwezo wa kusimamisha maombi kwa siku ngapi? Kwani usipoomba siku 30 Mungu si naye anaona? Hamjawahi kusikia watu wanasema hivyo? Mungu naye si anajua jamani, sheria imefanyaje? Imepitishwa. Kwa hiyo siku 30 sitafanya yale maombi ya waziwazi. Lakini alikuwa na uwezo wa kuomba akiwa amefunga madirisha. Halo? Kama haitoshi, Danieli alikuwa na uwezo wa kuomba kimoyomoyo. Kwani kama nikifanya hivi watu wanaweza kujua ulikuwa unaomba au unajua ulikuwa unauza madeni yako. Lakini Danieli hakuyatafuta hayo yote. Sikiliza watu wa Mungu, swala la kumwabudu Mungu sio swala la kificho. Na ndio maana mahali Yesu anasema hivi, wale wote wanaonionea aibu na mimi nitawaonea aibu mbele za nani? Za Baba yangu. Mahali pengine ni kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema kila tendo liwe jema au liwe baya litaletwa mbele za Bwana siku ya nini? Siku ya hukumu. Danieli alikuwa na uwezo wa kupata kichaka cha karanga. Alikuwa na uwezo wa kujificha. Alikuwa na uwezo wa kwenda kwa mfalme, maana yeye alikuwa ni mshauri wa mfalme, na kumwambia mfalme, hii sheria wameipitisha ili waniue mimi. Mfalme alikuwa na uwezo wa kuitengua, lakini hakufanya yote hayo. Wakati anafanya sala yake, kumbe wale majamaa nao wanamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipoona tu amepiga magoti chapu, wakakamata. Peleka kwa nani? Peleka kwa nani? Kwa mfalme. Na alipopelekwa kwa mfalme, unafikiri alipata muda wa kujitetea? Naam? Hakupata muda wa kujitetea. Biblia inasema Danieli akatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Akatupwa kwenye tundu la simba.
Wanasoma kitabu fulani anasema kwamba alipotupwa kwenye ile tundu la simba, ule mfuniko ulipowekwa ukapigwa na muhuri wa mfalme ili kuhakikisha kwamba asitoke wala asiguse mtu lile jiwe. Mahali pengine nilikuwa nasoma, mwandishi anasema wale simba kabla hawaja wakati wana ikumbukwe huu mpango hawa watu waliuandaa mapema. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hata wale simba walikuwa wameshawaandaa mapema. Nikawa nasoma kitabu kimoja kinasema wale simba ni kana kwamba walinyimwa chakula kwa siku kadhaa ili Danieli atakapotumbukizwa asifike hata chini, wamgawane kwa juujuu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kumpendeza Mungu. Sikia, Danieli alipotupwa kwenye lile tundu la simba, mwenye simba akazungumza na simba. Halo, Mungu akamwambia simba ya kwamba huyu anayekuja humo utaendelea kuimba naye nyimbo, msimguse. Unajua, wakati mwingine maisha yetu ya Ukristo yamejawa na mashaka na hofu na uoga kwa sababu ya mahusiano yetu mabovu na Mungu tunayemwabudu. Na ndio maana wakati mwingine tumekuwa na Ukristo wa kujificha, tumekuwa na Ukristo wa machakani, tumekuwa na dini ya kutafuta kuonekana mbele za watu badala ya kutafuta kuonekana kwa Mungu wa mbinguni. Asubuhi mfalme anaamka, anaenda kwenye lile shimo, anafika pale, anaita Danieli. Danieli naye anaitika, anasema, akamuuliza, Mungu wako aliwafunga simba wasikung'ate? Akamwambia, ndiyo mfalme, maana Mungu aliona sina kosa mbele zako wala mbele zake, na ndiyo maana amewaamuru simba hawa kuto kunigusa. Simba walifungwa vinywa, walifungwa vinywa. Watu wa Mungu, mchana wa leo nipende kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Chagua kutafuta kumpendeza Mungu. Ni kweli wakati mwingine inaweza ikahitaji gharama. Ni kweli wakati mwingine inaweza ikakugharimu, lakini unapochagua kusimama upande wa Mungu, bado Mungu naye atasimama upande wako. Lile shimo ambalo walikuwa wameliandaa kwa ajili ya Danieli, ukisoma hicho kisa kwa muda wako, anasema wale watu ndio wakakamatwa na kufanywaje? Na ukisoma kile kisa kinasema hivi, waliliwa hata kabla hawajafika wapi? Halafu Biblia inasema kibaya zaidi, walitupwa wao na familia zao. Eti wake zao walikuwa wamefanya kosa gani? Eti blaza, yaani waliofanya mpango wa kumuua Danieli walikuwa ni wale wanawake au ni hao viongozi wenzake? Kwa nini sasa wale wa kina mama na watoto na wao walikamatwa wakatupwa kwenye shimo lile? Ni kwa sababu mipango ya kumwangamiza Danieli ilikuwa ikifanyika ndani ya nyumba zao. Halo? Na huenda na hao akina mama na wao walichangia pointi. Maana hao akina mama walikuwa na uwezo wa kwenda kwa mfalme na kusema waume zetu kuna mipango mibaya wanaipanga dhidi ya nani? Ni mipango gani mnapanga kwenye nyumba yenu? Ni maneno gani mnayasema ndani ya nyumba yenu? Semeni maneno yenye kumpendeza Mungu. Wekeni mipango ya kutafuta kumpendeza Mungu. Ikiwa ndilo kusudio lako hilo mchana wa leo, ikiwa ndio matamanio yako ya kwamba katika mwaka huu wa 2023 ambao tumekwisha kuanza, unatamani utafute kumpendeza Mungu, ikiwa ndilo hitaji lako hilo, nikualike uweze kusimama pamoja na mimi. Unapomwambia Bwana, unamwambia Mungu, naomba mwaka huu 2023 Ukawe ni mwaka wa kutafuta kufanya mapenzi yako. Ukawe ni mwaka wa kutafuta kufanya mema machoni pako. Ukawe ni mwaka wa kutafuta kukupendeza. Kama ni hitaji lako hilo, nikualike uweze kusimama pamoja nami. Kiongozi wa nyimbo, wimbo nambari 20 tunapohitimisha ibada mchana wa leo. Wimbo nambari 20 tunapohitimisha ibada mchana wa leo. Wimbo nambari 20 tunapohitimisha ibada ya leo. Wimbo Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wasaa huu ambao umeweza kutupatia wa kuweza kutafakari maisha yetu kupitia kisa hiki cha Danieli. Kweli usiopingika ya kwamba katika nyakati hizi na zama hizi tunazoishi, kuna nyakati tunajaribiwa sana kutafuta kuwapendeza wanadamu. Zipo nyakati ambazo wakati mwingine tunajaribiwa kutafuta kuwapendeza watu kwa kuhofia na kuogopa gharama ya kukupendeza wewe. Lakini kupitia somo na kisa hiki Baba, tunaomba tunapokuwa katika mianzo ya mwaka huu mpya, ukatupatie nguvu na ujasiri wa kuendesha maisha yetu katika namna itakayokutukuza wewe. Katupatie nguvu na ujasiri wa kukupendeza wewe zaidi, hata kama tutapitia changamoto mbalimbali, hata kama tutapitia magumu ya aina mbalimbali. Lakini Baba, katika mwaka huu tuchague kusimama upande wako. Tunapochagua kusimama upande wako, tuna ushahidi wa kutosha ya kwamba nawe pia utakuwa upande wetu. Tunapohitaji kwenda kwa mapumziko na kuendelea kutafakari juu ya ukuu wako, bariki kila mmoja wetu. Ni katika Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Amen.